Are now, therefore, giving the parties the final chance in this court to have a compromise in this matter recorded.
Kwa mara nyingine tena, pande husika katika kutafuta mwafaka wa mgomo wa madaktari zilifika mahakamani bila ya kuwa na suluhu. Jopo la majaji watatu Hannah Okwengu, Martha Koome na Jamila Mohamed wakinong'onezeana na kutoa agizo la pamoja.
Should the matter not be resolved by tomorrow, parties should note that this court will not mention the matter anymore, but will refer the matter to the Labor Relations Court that is still seized of the substantive issues.
Pande husika sasa zikiwa na chini ya saa 24 hadi kesho saa 4 asubuhi wafikiana kumaliza mgomo huo. Aidha, katika kikao cha leo majaji pia walitoa wito kwa madaktari na serikali kulegeza misimamo yao.
We appeal to all the parties, including the Ministry of Health, to be guided by the best interest of Kenyans and put aside their differences, their egos.
Majaji hao wakielekeza madaktari kunakili hatua wanazopiga mahakamani, ikiwemo mfumo wa kurejea kazini ambao baraza la magavana linashikilia kuwa lazima upigwe msasa kabla ya kutiwa sahihi. Hata hivyo, wizara ya afya inashikilia kuwa hamna mazungumzo mengine yatakayofanyika hadi pale madaktari watakapotamatisha mgomo huo na kurejea kazini. Wawakilishi wa wizara hiyo wakikosekana katika mkutano wa wapatanishi uliofanyika baada ya kikao cha mahakama katika jumba la ACK Guest House. Duru zinaarifu kuwa hapo kesho muungano wa madaktari KMPDU unanuia kuwasilisha mfumo huo wa kurejea kazini mahakamani ukiwa tayari umetiwa sahihi na upande wao ili kutoa nafasi kwa baraza la magavana kudurusu na kuuidhinisha. Huku taifa hili likisubiri usemi wa mwisho wa mahakama kuambatana na mgomo wa madaktari unaoingia siku yake ya 100 hapo kesho, kwa Wakenya wanaotegemea pakubwa sekta ya umma ya afya, kilio kinaendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.